Mungu, zikiwemo usiue. Hiyo nimkumbushe sana. Na mimi nahubiri, can I preach boy? Can I preach? Pili, kwamba usiibe. Na tunataka tukumbushe William Ruto hivyo. Tunaelewana? Na tatu, sitasema zote. Tatu, usiseme uongo, kwa sababu watu watajua hayo tu. Wandani wake naona wako hapa, waende wamwambie kwamba sisi Murang'a tunamkumbusha hizo amri tatu, hata kama hatakumbuka zingine. Mimi nimeshukuru sana moderator kwa neno ambalo litoa. And I liked particularly the way you called out hypocrisy. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. That is hypocrisy of the highest order. And we want to call him out and tell him Wakenya wajinga kama alivyozoea kusema waliisha. I refuse to agree with William Ruto when he says that when Rigathi Gachagua sits down with Martha Karua and Justin Muturi kwamba huo ni ukabila. Lakini yeye akiita Gideon Moi anaunganisha nchi. Sisi tafadhali asituletee unafiki, na hayo ndiyo tunayotaka kusema. Halafu mhubiri ukatuambia moderator, drum major instinct. No moko mutinamenya nĩkĩ kugaga. Drum major nĩ mũthigari ũrĩa kwaya-inĩ ya thigari akoragwo harĩa mbere agĩthiĩ ũguo agathiĩ ũguo na nowe wonekaga endaga onekage orowe. Tunaelewana? And that is, I think it's a psychological problem with William Ruto. Nimeona jana akiwa kule Coast, hata ndiye ati anajifanya kama MC. Mimi mpaka nikaaibika sana. Ati anaita wale vijana, ati jina lako nani? Rais. Ndiye anawaita jina lako nani? Drum major instinct. He wants to be everywhere. And sorry, Lee, because I know you sit in his cabinet, but we pity you people. You are never given an opportunity to do your job. The guy does everything, micromanages you. We pity you, my brother, lakini Mungu atawasaidia tu. Mjikaze, Mungu wetu atakuja tu ili mpatiwe nafasi ya kufanya kazi zenu. Na mimi sikuja kusema siasa, lakini Sabina dada yangu. Mimi na.